Mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Bana, mechi imemalizika kati ya Yanga na Mashujaa katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma, ambako Young Africans ameibuka na ushindi wa goli 2-0 katika mchezo wa leo na kufikisha alama 63 na gepu la rudi la pointi 5 dhidi ya Simba, Yanga wakiwa wamezidi mchezo mmoja. Mnyama kesho ana mechi dhidi ya kikosi cha timu ya Pamba Jiji, wanati Pili Ndanda wanakawe kamo katika dimba la KMC Mwenge, Dar es Salaam. Mechi ya Yanga na Mashujaa ilikuwa ni mechi tough sana, ilikuwa ni mechi nzuri kipindi cha kwanza ambapo Mashujaa walianza kwa high intensity, walikuwa wanacheza ile compact kweli kweli, kwa nyima Yanga nafasi ya kuweza kupita kwenye maeneo muhimu kweli kweli na kutafuta matokeo, na walifanikiwa kucheza ile one man army, wanasema ile man to man. Walikuwa hawaachii nafasi kabisa. Selebwenzi kwenye ubora mkubwa kabisa leo, Mpoki Mwakinyuke akiziba vizuri kabisa, Lwenge alifanya vizuri pia, lakini pale juu Jafari Kibaya naye alionekana vizuri, ingawa alikuwa anakosa sana nafasi, lakini wananchi Young Africans wakatumia madhaifu yao kama kawaida. Diarra akapiga mpira mrefu kabisa ukamkuta Prince Dube akapiga kwa kichwa. Mudathiri haya basi ambaye Jamhuri Kihwelo Julio Pereira Tarantini alimchukulia poa na akasema kabisa kwamba ni mchezaji mjanja mjanja. Muda akafanya ujanja wake bwana, akafanya ujanja wake akafunga bao zuri sana, akatana, akageuka, akapokea, alafu akageuka akapiga mpira kambani. Kanyonga akashindwa kabisa kwenda kukuta ule mpira na ikawa ni bao la kwanza ambalo liliwafanya Young Africans kuweza kutawala zaidi mchezo kipindi cha kwanza wakiwa na ball possession 58 kwa 42, kitu ambacho kiliwafanya wao wawe bora sana wananchi katika eneo la katikati. Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli kwangu ni wachezaji ambao walihakikisha Yanga wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kujilinda, lakini pia na uwezo mkubwa sana wa kucheza mbele, kwa maana kupiga sana zile pasi pinpoint, zile square pass ambazo zilikuwa zinafika zaidi mbele. Lakini pia Mudathiri Yahya Abbas ni mchezaji ambaye amekimbia eneo kubwa sana la uwanja, asishangae kwa nini leo amepewa tuzo ya man of the match. Ukiachana na goli ambalo amefunga, Mudathiri alikuwa katika form, alikuwa kwenye ubora mkubwa sana, kwa maana alikuwa apotezi sana mipira na alikuwa anahakikisha anafanya link up na timu kwa uzuri sana, yeye pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Mchezaji ambaye leo hakuwa kwenye siku yake bora ni Allan Okello ambaye kiusema kweli amekuwa ni mchezaji bora mwezi wa tano mwezi uliopita, lakini leo Allan Okello amecheza kawaida, ameshindwa kabisa kuweza kupenya ngome ya timu hii ya Mashujaa, ingawa kuna nafasi ambayo alipata, alipiga shuti la nje ya 18, lakini pia kuna nafasi aliyopata ya kupiga ile free kick ule mpira goalkeeper ukagonga mwamba. Kwa hiyo kuna matukio kama mawili hivi moment ambazo ndo alizifanya kama yeye Allan Okello, lakini hakuwa kwenye form nzuri sana kwa leo, na ndio maana kocha alimtoa akamuingiza Edmund John. So kwa upande wa Yanga, Pacome Zouzoua anaendelea kuwa mnyonge, anaonekana bado hajaimarika tangu apate majeraha. Pacome amedrop, anaendelea kudrop siku hadi siku, haonyeshi ubora wake. Leo amepata nafasi ndani ya 18 anapiga mpira unagonga nyavu za pembeni. Kwa upande wa Yanga wanapaswa kuwa makini sana na Pacome, kama ni kumpunguzia sana Muda mwingi wa starehe ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu Pacome anasifika sana kwenda kwenye viwanja na vitu kama hivyo, so lazima wahakikishe wanamwekea kiziwizi, kwa sababu sio mchezaji ambaye anawasaidia kwa sasa. Yanga wanapata matokeo kupitia wachezaji wengine. Utaona goli la pili limefungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini yeye Pacome anachechemea, anaogopa. Sio Pacome yule ambaye alikuwa na uwezo wa kukufuata mchezaji wa timu pinzani, ile one to wanasema ile 1v1 situation, anapenda sana zile 1v1. Like this time Pacome akipata mali anapoteza mipira, receiving zake, touch zake sio nzuri. Nafikiri wanapaswa kumwangalia zaidi, ama watu wa saikolojia wafahamu Pacome anakumbwa na nini. Ni kweli Yanga wameshinda, na tangu Mashujaa wapande ligi kuu hawajawahi kumfunga Yanga na hawajawahi kabisa kumfunga Young Africans. Leo walichofanya ni kupunguza idadi ya magoli. Walifungwa goli 5 last season pale pale katika dimba la Lake Tanganyika, lakini pia walifungwa goli 6 katika dimba la KMC. So leo amefungwa goli 2 kwa bila. Kwa hiyo ni kama vile walipunguza tu magoli. Na kiusema kweli, kocha Jamhuri Kihwelo Julio aliongea kwenye press yake akashindwa kuwaheshimu wapinzani, akisema kwamba ni wachezaji wa kawaida. Akasema muda ni mjanja mjanja, lakini leo muda huyo huyo ambaye walimchukulia poa ndo kafunga na ndo aliobadilisha pia atmosphere nzima ya mchezo. Mimi nitakuja kuzungumza hapa. Yanga bado hawachezi vizuri kusema kweli, hata kama wameshinda, lakini huoni ile test, ile ladha ya Yanga ambayo tulizoea kuiona. Na bila shaka sasa hivi wanachofanya wao hawajalishi wanashinda vipi, wanachotaka wao ni wapate matokeo ya pointi 3 katika nyakati ambazo wanapitia. Hawajalishi watacheza vipi, watashinda vipi, lakini watachotaka wao ni kupata points. Kiufupi hawachezi vizuri. Na kocha wa Yanga Mwalin, mimi kuna maswali machache ambayo naweza nikamuuliza. Vipi kuhusiana na Aurelie Depu? Depu amekuwa ni mchezaji ambaye apewe nafasi ya kucheza na akiingia tunaona impact yake. Ili goli ile ambalo wamelifunga goli la pili Young Africans, heka heka zote za Depu alifanya kushtua, ikatoka ikatolewa ikawa kona, inapopigwa ndani Maxi pia akaachia fataki, mpira unamkuta nani? Unamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa nini nasema Depu amehusika? Depu yeye ndo alikuwa amewagadi karibia mabeki wawili hadi watatu ambao walimwachia Bakari Nondo mwanya. Wote walikuwa wanamlinda Depu akijua labda Depu ndo atafunga, lakini Depu aliweza kuwagadi wale mabeki na Bakari Nondo akapata space akapiga. So ni mchezaji ambaye ni clinical sana, ni ball poacher, anafunga magoli sana, lakini pia ni mchezaji mwenye skills eneo la mwisho, ana uwezo wa kuwagadi mabeki wawili watatu asipande. Lakini utaanza na Dube muda wote, utateseka na Dube. Dube atakosa nafasi nyingi za wazi, kama leo amepoteza nafasi za wazi. Lazima wajue mshambuliaji typical number 9 ni nani. Mimi naamini Depu akiwa anapewa dakika zile ambazo Dube anapewa, Depu anaweza akawa bora zaidi. Yaani zile dakika ambazo Dube huwa anapewa acheze, Dube anazichezea. Lakini Depu akipewa zile dakika ambazo Dube anazitumia, dakika chache zile nyingi ambazo Dube anapewa, mimi naamini Depu anaweza kwenda kufanya kitu kikubwa sana ambacho kinaweza ikawa na manufaa zaidi kwa Yanga, tofauti kabisa na Dube ambaye Dube unampa dakika almost karibu dakika 70 hadi 80, lakini hakuofi chochote. Atakuwa na kuofa tu mikimbio, atakuwa anafanya link up na timu na nini, lakini mwisho wa siku atafunga wengine. Lakini yeye nafasi ambazo atazipata nyingi hazitumii. Lakini huyu Depu akiingia utaona ile impact yake. Kwanza touch zake, namna ambavyo ana touch nje ya box pale, box la mpinzani, ama namna ambavyo anaingia ndani ya box la mpinzani, namna ambavyo anajua kuwahadaa mabeki, namna ambavyo anajua kushoot, namna ambavyo anajua kuwa na ile timing nzuri. Mimi naamini Depu ni striker bora sana, lakini Yanga wameshamdemoralize, wamemshushia ile morali. Morali yake iko chini sana kwa sasa, kwa sababu anakuwa ni option ya pili kama Saidi ya Fundi. Yaani Dube anafanya makosa mengi, alafu Depu anawekwa dakika za jioni jioni pale ambapo Dube tayari kocha ameona sasa Dube hana something new, yani hana chochote kipya. Kwa hiyo sasa ndo Depu anapewa ile akasogeze sogeze tu, akabangaize bangaize. Yani Depu amekuwa ni mchezaji wa kubangaiza bangaiza, lakini trust me, Depu is one of the best striker we have in this country, na kama itatokea Yanga wakamesa tu wakasema wamwachie Depu, akienda Simba wataumia, kwa sababu Depu ni ball, wanasema ni goal poacher, yani ni mbweha nje ya box, anajua kufunga kwa miguu yote, mguu wa kushoto, wa kulia, kwa kichwa, lakini ni yule striker ambaye akikaa pale na mabeki ana uwezo wa kuwasumbua, kuwagasi, lakini pia solo striker pia ambaye anasubiria aletewe, anaweza akaenda kuchukua mipira chini akajitengenezea mwenyewe. Depu ni complete typical number 9 ambaye ana uwezo wa kuwafikisha mbali, lakini benchi la ufundi they don't care, hawajali kuhusu Depu. Amefunga juzi kwenye timu yake, ameifungia timu yake ya taifa ya Angola, lakini bado kwenye upande wa washambuliaji wa Yanga bado Depu ana magoli mengi.
Ukiachana majeruhi aliyopata, so lazima waanze kumuingiza taratibu taratibu na kumpa nafasi unless kama hawana mpango nao. Ila ukiniuliza kwenye ligi yetu mshambuliaji gani bora kwa sasa, nitakwambia ni Depu. Ligi nzima nitakwambia ni Depu kwa sababu ana kila kitu, ana sifa zote za kuwa mshambuliaji namba 9. So Young Africans they have to work in it, waweze kumpa nafasi ya kutosha Depu ili aweze kuwasaidia na kuwafikisha nchi ya ahadi. Unampa nafasi nyingi Dube then hakupi end product yoyote, lakini Depu ukimpa dakika chache atakupa, hata kama hajafunga, lakini angalia namna ambavyo alikuwa anawafanyia harassment mabeki wa timu ya Mashujaa mpaka Bakari Nondo Mwamnyeto anafunga. So Yanga anafikisha pointi zake 63, gepo la pointi 5 linarudi, ingawa wameongoza kwa michezo. Simba ana mchezo mmoja anamdai Yanga. Nafikiri kesho dhidi ya Pamba Jiji wanatipili ndana, Simba akishinda gepo linabaki la pointi 2. So lazima ashinde. Kama hatashinda Yanga tayari unampa ubingwa wake, kwa sababu kama Simba atatoka sare gepo linapanda, gepo linasogea pale, gepo likishapanda likiwa la pointi 4 tena itakuwa ni mtihani mwingine mgumu kweli kweli. So kudos kwa Yanga, leo wameshinda na wameshinda mbele ya Mashujaa ambao Julio aliongea maneno mengi ya karaha ya kuwaumiza sana, na leo namna ambavyo amewa provoke mashabiki wa Yanga akiwa pale kwenye demarcation zone Jamhuri Kihwelo Julio leo anawachezea chezea mziki na nini, anawaonyesha kwamba yeye ndio kila kitu. Ni unprofessional kabisa. Hata namna ambavyo anazungumza na vyombo vya habari ni unprofessional kabisa kabisa. Unashindwa kuwaheshimu wapinzani, unashindwa kuwaheshimu wachezaji ambao wamefanya makubwa. Mchezaji kama Mudathir unasema mjanja mjanja. Mchezaji kama Dube unasema ni mchezaji opportunist. Mchezaji kama Pacome unasema ana mikimbio mizuri. Lakini leo huyo muda uliomsema ndio amekumbua. So when it's come kwenye press conference, kocha anapaswa kuzungumza mbinu, unapaswa kuongea mbinu, unapaswa kuzungumza tu namna ambavyo unaingia leo. Achana masuala ya siasa, siasa siku zote hazina faida. Ndio kama ambavyo leo imekuwa. Julio amekaa kimya na timu yake, Yanga ameondoka na alama zake 3. Mambo yametulia kabisa, bahari imetulia, bahari iko kimya. Tunasubiria ubingwa utaenda kwa nani msimu huu. Yanga ameshakula mfupa wa kwanza, bado mechi zake 4 sasa. Tuone atafanya nini dhidi ya Azam FC, atafanya nini dhidi ya TRA, atafanya vipi mechi zake ambazo zote zinakuja. Maana ni mechi ambazo ni ngumu kweli kweli pia.
Mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.